Kiongozi wa CORD Raila Odinga leo ameendelea kuishinikiza serikali kubaini ukweli kuhusiana na madai ya kutoweka kwa mabilioni ya fedha za hati ya dhamana ya Euro.
Yeye waje ndio Kisii.
Odinga sasa amempa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko makataa ya kufichua wanaohusika kwenye kashfa hiyo, siku moja baada ya Tobiko kuelezea kuwa ripoti ya uchunguzi ya EACC kuhusu kashfa hiyo imebaini kuwa hakuna pesa zilizotoweka.
Wasifikirie kama sisi ni wajinga kama Wakenya. Sisi kama Wakenya ni werevu. Tuko na vijana wengi sana hapa ambao wanajua mambo mengi zaidi. Na mimi nitawaonyesha. Kwa hivyo mimi niwapa hao siku 3 wataje. Wasipotaja nitataja.
Odinga ameelezea kuwa kudorora kwa uchumi na kupanda kwa dola zimekuwa ishara bayana kwa pesa hizo hazikupokelewa na Benki Kuu,
Mliona kama bei ya dola ilipanda toka shilingi 87 kwa mia kwa dola ikaenda 107. Kama hiyo dola ingeingia, thamani ya dola ingeshuka, haingepanda.
na kuwa uchunguzi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC umehadaa Wakenya.
Na hiyo ripoti nasema hakuna uhalifu. Hakuna mtumishi wa serikali ambaye amefanya uhalifu. Kwa hiyo faili ifungwe. Alafu nasema ati yule Controller Auditor General atifanye uchunguzi. Uchunguzi gani inafanyika kama hakuna hatia, kama hakuna uhalifu? Yule bwana Tobiko anataka kucheza na akili ya Wakenya.
We don't want institutions and agencies set up by the Constitution to fight corruption to be used to sanitize corruption.
Odinga alikuwa akizungumza akiwa katika eneo la Ugunja, kaunti ya Siaya, kwenye msururu wa mikutano ya kisiasa. Patrick Njendi, Nipashe Wikendi.